E bana, mambo vipi? Fresh. Karibu sana kwenye Mapande Review. Naitwa Bwanga la Town, ndo jamaa utare tu chali yako kama kawaida, niko hapa kwa review mapande fulani vya punchline. Sasa leo kwenye Mapande Review Punchline tuko na jamaa anaitwa One the Incredible Uno. Leo tuna preview punchline zake ambazo kwangu mimi ni moja punchline ambazo zinaishi sana. Sasa leo mimi tuna review hapa, tunayazungumza, alafu and then tutamtagi chini hapo aje atuelezee mzee alifikiria nini, alikuwa na maana gani kuandika haya mashairi. Alikuwa nikinukuu hayo mashairi ambayo pia alipita nayo kwenye freestyle ya FDQ inaitwa Freestyle Friday miaka zaidi ya mitano sita saba. Kwenye Freestyle Friday, kipindi ambacho alikuwa anakiendesha mwanangu FDQ Farid Kubanda, alikuwa anapitia wasanii wa hip hop wanapita wanapiga michano, alishapita Kila, alipita mwanadada Stoshe na wengi tu alipita, lakini hapo kwenye hiyo freestyle alikuwepo Songa pamoja na One The Incredible, wote walikuwa wanawakilisha Tamaduni Music na wengine wote. Sasa bwana Mapande anasema hivi: maisha safari, vichochoro havishi, legeza totoro, utasema tomorrow haifiki, ikikukosi hamaki na halaiki, usishangao binafsi bwana mdogo haki.
Maisha ni safari, vichochoro havishi na giza totoro, utasema tomorrow haifiki. Ikikukosti hamaki na halaiki, usishangae binafsi bwa mdogo, haki hailipi.
Toka tamaduni.
Nataka mniambie kama wewe umeelewa nini baada ya hizo punchline kuzisplit mwanangu One the Incredible, lakini pia yeye mwenyewe tutamtaja hapo chini atuambie, je, ni nini ambacho alikuwa anamaanisha. Nimerudisha makabasha zaidi ya miaka 10 nyuma kutoka kwenye albamu zake. Ni leo tu hivyo, we out here, Mapande Review, Bwanga la Town.